Kwa GETEMBE Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kuunga nyaya au kufunga waya za float switch zikiwa mbili, moja ambayo iko kwa tank ambayo iko huko juu ya nyumba na ile ingine ambayo iko chini. Sasa hapa ndipo tunapotoa moto mahali hii ndio circuit breaker zetu, alafu tuko na water heater switch yetu ambayo ndio hii, alafu tuko na float switch ya kwanza ambayo tutaweka huko kwa paa la nyumba au juu ya nyumba huko mahali tangio ya juu iko, alafu hii ni ya tangi ambayo iko chini. Alafu tutatumia hii taa ambayo ndio itakuwa kama ndio water pump yetu, sababu water pump huwezi kuiwasha bila maji, itaungua. Sasa tunatumia hii taa ndio ituonyeshe. Na kwa sababu najua hii huwa itachanganya mafundi wengi sana, nataka kukuelezea kwa urahisi sana vile utaweza kujua ni float switch gani ambayo itaenda juu na float switch gani ambayo itaenda chini. Kwanza hii float switch ambayo itaenda juu, unafaa kujua kwamba float switch zote common yake ni nyeusi. Common yake ni nyeusi. Sasa hii common lazima ndio upee moto. Sasa hii ambayo inaenda huko juu kwa paa ndio utakayoshikanisha na hii rangi ambayo ni ya blue, rangi ya blue. Halafu hii ambayo inaenda chini ndio utashikanisha au utaunga pamoja na nyeusi na hii brown. Sasa hiyo ndio tangi ambayo inaenda chini. Sasa wacha nikuonyeshe jinsi rahisi ya kufunga hiyo. Sasa kwanza tufunge neutral yetu. Neutral yetu ndio hiyo, tunaifunga hapo mwisho kwa neutral hiyo. Hapa ndio mahali tunatoa kwa moto. Alafu hii ambayo ni switch yetu ambayo ni water heater, neutral yako utaifunga mahali imeandikwa N, herufi ya N hapo namna hiyo. Alafu nyekundu nayo utaifunga pande ya circuit breaker hapo, ifunga pande ya circuit breaker hapo. Alafu na hii utaifunga kwa live in tena, live in. Hii tunatumia switch ambayo ni ya 45 amps. Sasa ikiwa namna hiyo, hii haijashika vyema namna hiyo. Sasa ikiwa hivyo, unafunga earth yako, earth yako unaifunga vyema. Earth ni ya kuzuia mtu asije akapigwa shoti namna hiyo. Sasa earth haina mahali kamili ya kufungwa, unaweza ifunga pande hii ama pande hii, sababu zote zimeshikana vizuri. Sasa ukifunga pande hii au ufunge pande hii, hakuna shida, zote zitakuwa zinazuia ajali. Sasa hiyo iko hivyo. Sasa tunakuja kwa float switch ambayo ndio hii. Hii ni ambayo inaenda kwa paa. Hiyo sasa ndio ile nilikuambia inachanganya watu sana. Sasa utafunga nyeusi, hii waya ambayo ni nyeusi utaifunga hapa kwa live out, na hiyo ushike sana, hiyo uweze kutia uweze kuwa makini. Hiyo unaifunga hapo. Sasa hii rangi ambayo ni ya blue hii haiendi kwa mota bado, unashikanisha au unaunga pamoja na hii nyeusi ambayo ni common, ambayo inaenda kwa underground tank ama tanki ambayo iko chini ya nyumba. Unashikanisha na hii blue, unashikanisha hii nyeusi na hiyo blue. Shashikanisha hivyo, zikiwa hivyo, hii ambayo ni brown. Sasa hapa ni brown, sio blue, tunashikanisha nayo hii blue, haushikanishi popote. Kwa video yangu nyingine nitawaambia kazi yake. Sasa Unashikanisha au unaunga pamoja na hii waya ambayo inaenda kwa kuwasha water pump. Unaunga pamoja, unaunganisha kwa waya ambayo inaenda kwa water pump. Alafu neutral yake, neutral unapeleka pale kwa switch, sababu neutral haiendi kwa float switch. Neutral unashikanisha au unaunga hapo kwa switch namna hiyo. Sasa alafu una sababu tuna moto yetu iko hapa, unafunga ndio zisije zikashikana ziweze kuleta short hapa. Sasa unafunika na tape namna hiyo vizuri, na pia hii ingine ziwaya zikiguzana hapo kwa switch zinaweza kuleta short. So unaunganisha namna hiyo kuzuia hatari. Sasa tumemaliza connection yetu. Unaweka circuit breaker zako au unawasha. Sasa unakuja kwa switch yako hapa, unaiweka on, sababu ukiweka hii switch yako off, hizi float switch hazitaweza kufanya kazi na hii mota ambayo hii taa yetu ambayo tunatumia kama mota au mota yetu haitawaka. Sasa unaweka on ama unawasha. Alafu sasa ndio hii switch, hii ndio float switch ambayo iko juu ya nyumba. Ikiwa hivi, hii inamaanisha maji imejaa kwa tanki, kwa hivyo haiwezi kuwasha pump ili ipige maji. Nayo hii ikiwa hivi ni kuonyesha pia maji kwa tangi ya chini imejaa. Kumaanisha hawa watu ambao wako kwa nyumba wakitumia hii maji ambayo iko kwa tangi ya juu, switch hii wakitumia ikienda chini, hii water pump yetu ambayo tunatumia kama taa saizi itawaka. Sasa tuone vile itafanya kazi. Sasa hii ni maji inapunguka kwenye tangi ya juu, watu kwa nyumba wanatumia maji yakienda kuisha namna hiyo itawasha water pump. Nao wakitumia tena water pump ikipiga maji, maji iendelee kujaa, ikiendelea kujaa, maji ikijaa itazima. Nayo ikiwa inaendelea kupiga hivi, alafu nayo hii maji ambayo iko kwa tangi ya chini ni kidogo, ikiendelea kupiga maji iishe kwa tangi ya chini, kama haijajaza hii, maji ikiisha chini itajizima. Itajizima kwa nini? Ili isiweze kuchoma pump. Nayo hapa maji ikiwa imeisha na hakuna maji chini, pump haitapiga. Nayo maji ikiwa imejaa hivi kwa tangi ya juu na maji imejaa kwa tangi ya chini, haitaweza kupiga. Sasa hii kitu itaweza kufanya kazi wakati ambapo maji hakuna juu, kwa hii tangi ya juu maji haitoshi na chini tangi maji imejaa. Sasa unaona hii ikiwa imeangalia hivi, maji imejaa. Hii ikiwa imeangalia hivi, maji hakuna kwenye tangi ya juu. Sasa hii ni kumaanisha hiyo pump inapiga maji au inasukuma maji kwenda juu, na maji ikiisha chini itazima hata kama hii haijajaa. Asanteni. Like.